Napitia changamoto ya mtoto wangu anaitwa Ebeneza. Kiufupi nilimzaa hana jinsia yoyote. Nilijifungulia vijibweni. Nilipojifungua wakaniambia, dada, mtoto wako huyu hapa. Baadaye wakaniambia muandae ndugu yako yoyote, inabidi tunawapa rufaa, mnaenda Muhimbili. Mtoto wako amejifungua hana jinsia yoyote.
Nani?
Ebeneza.
Ebeneza nani?
Maharu.
Maalu. Na unapenda kusoma? Unapenda kusoma kama dada na kaka eh? Unatamani uende shule gani?
Ya Masonga. Ya mashua ya Masonga.
Ya Mwasonga. Sawa. Hapa unapokaa unakaa wapi?
Hapa hapa tu.
Hapa hapa tu. Sawa. Unapenda Watanzania wakusaidie nini?
Mtibiwe.
Utibiwe. Kingine?
Nende shule.
Uende shule. Kingine?
Iko tu.
Niambie nataka nipate bima.
Ndio nipate bima.
Upate bima.
Leo tunakuletea habari hii ya kusikitisha kutoka Kigamboni, Kata ya Kisarawe, jijini Dar es Salaam. Ni habari ya mwanamama jasiri anayeitwa Mama Ebeneza ambaye anakabiliana na changamoto kubwa sana katika maisha yake ya kila siku. Mama Ebeneza alijifungua mtoto wake kwa furaha kubwa, lakini baada ya muda kidogo iligundulika kuwa mtoto huyo alizaliwa bila sehemu za siri, yaani hana sehemu ya haja kubwa wala sehemu ya haja ndogo. Ni hali ya kusikitisha sana na hali ambayo inahitaji uangalizi wa haraka wa kitabibu. Faza Families tulimtembelea mama huyo ili kufahamu mengi na kujionea kwa macho, na hapa anatusimulia na kutuelezea mengi. Karibu.
Mtazamaji wa Faza Families Media, hapa nilipo nipo Kisarawe, Mkamba Mwasonga, jijini Dar es Salaam. Na hapa ndipo anapopatikana mama yake na Ebeneza. Leo hii tumekuja kumtembelea tuweze kufahamu changamoto nyingi anazopitia, kwani mtoto wake Ebeneza amejifungua akiwa hana jinsia yoyote wala sehemu ya haja kubwa. Na hapa leo hii Faza Families Media tumekuja kuonana naye ili tuweze kufahamu changamoto anazopitia na ugumu wa maisha anaopitia na ni kitu gani anachotamani Watanzania wamsaidie. Karibu. Jina langu naitwa Sabitina Ali, nyuma ya kamera usimsahau Gervas Machaku. Karibu. Naam, mtazamaji anayekutazama, Mama Ebeneza anatamani kufahamu majina yako na historia ya maisha yako na historia pia ya mtoto wako ulipoanzia.
Haya, namshukuru Mungu. Kwa majina yangu naitwa Evelyn John Kilijiwa, mkaaji wa Mkamba cha Mwasonga Kigamboni. Mimi napitia changamoto ya mtoto wangu anaitwa Ebeneza. Kiufupi nilimzaa hana jinsia yoyote. Nilijifungulia vijibweni. Nilipojifungua wakaniambia, dada, mtoto wako huyu hapa. Baadaye wakaniambia muandae ndugu yako yoyote, inabidi tunawapa rufaa, mnaenda Muhimbili. Mtoto wako amejifungua hana jinsia yoyote. Nikasema haina shida. Na kweli nilipewa rufaa nikaenda Muhimbili. Nilipofika Muhimbili nilipokelewa vizuri. Mtoto akapelekwa chumba chake na mimi nikaenda wodi ya wazazi. Baada ya hapo wakaja nesi akanichukua, nikaenda kumuona mtoto wangu. Nilimuona vizuri, nilimtazama vizuri. Kwa kweli moyo wangu uliumia sana. Tumbo lilikuwa limejaa mtoto, yani linameremeta kama vile mtu aliyenyoa upara alafu amepaka mafuta. Kwa kweli nililia sana. Lakini daktari aliniambia usilie sana, dada, jipe moyo, mtoto atakaa vizuri. Na kweli nilikaa, nikawa naenda kumnyonyesha mtoto, ila sio kunyonya kabisa, kumwangalia tu ndo wanaita kumnyonyesha. Baada ya hapo mtoto akafanyiwa operation, akatobolewa njia ya kujisaidia, akawa anajisaidia. Baada ya hapo akaniambia chini ya kitovu kile kibofu cha mkojo kipo nje, yani muda wote unatoka mkojo. Ikabidi hapo nikakaa. Walipomfanyia operation nilikaa sana. Baada miezi miwili nilikaa Muhimbili, nikaruhusiwa, Nikapewa karatasi ya matibabu, ikaja kama 800,000. Nikamwambia mzee, akajichanga changa, tukatoa kama 700,000. Nikaruhusiwa nirudi nyumbani, nikaja nikakaa wiki 2. Mtoto ile njia ikaziba. Ikabidi nimerudi tena Muhimbili. Nikafika nikapokelewa vizuri, wakamfanyia tena pale pale operation, wakamrudisha njia yake ile ile, wakamuongeza njia, akaendelea kutoa haja. Nilikaa kama mwezi, nikapewa karatasi ya matibabu ikaja kama 600,000. Nikamjulisha tena mzee, akajichanga tena akatoa kama hiyo hiyo 600,000 akaitoa. Mungu akamjalia akamsaidia ndugu. Nikaja nyumbani tena nikakaa wiki 2, ile njia tena ikaziba.
Ulikaa tena wiki mbili
Nikaa tena wiki 2 ikaziba tena ile njia. Ilipoziba ikabidi nikarudi tena. Madaktari wakanishauri, dada, hapo utamaliza hela, inabidi umkatie mtoto bima. Kuna bima za watoto. Lakini wakanisaidia kwa kweli, wakamuongeza kile kinjia kidogo, wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Tukaja tukatafuta hiyo pesa tukapata kama 50,400. Tukaenda tukamkatia mtoto bima. Nilikaa kweli kule Muhimbili, maana ukija nyumbani unakaa kidogo mtoto anakuwa na changamoto, inabidi tena unarudi kule. Yaani maisha yangu yalikuwa kama ya huko huko mjini, yani hospitali. Sasa na maisha yetu ya huku yani unategemea kilimo. Siku zingine waje ndugu wakuone, siku zingine wasije kabisa, hata wiki nzima hawaji. Kwa kweli nilikuwa naumia sana. Yaani naumia sana hata mtoto yani ikiwa nani, yani maana uwezi ukamvalisha pampers. Pampers uwezo wa pampers sina. Nambadilisha vikanga, tunachana vikanga na mfunga. Bado usipomfunga mtoto anakuchafua we mwenyewe. Baada ya hapo kwa kweli ukaisha mwaka, ikabidi tumerenew, tukalima kibarua, tukarenew ile nani bima ilipoisha mwaka tukarenew tena, tukaendelea na matibabu. Baada ya hapo sasa alipofikia miaka 4 ile bima tena ikaja ikaisha muda, tukawa hatuna uwezo sasa wa kufanya kurenew. Kuna dada rafiki yangu akaniambia, subiri nikufanyie mchakato upate bima. Ndio dada kweli alinifanyia mchakato nikapata ile bima tena, hiyo hiyo 50,400. Nikatumia kama nusu mwaka, kumbe ile bima ilitoka muda, ikachelewa sasa kutufikia sisi huko. Nikatumia kama nusu mwaka hivi. Nikaja nikaenda kliniki, akaniambia dada, bima imeshaisha muda, alafu hizi bima zimeshafungiwa. Daktari akanishauri inabidi hapa ukate bima ya 500,000 na change sasa nimeshaisahau. Sasa nikakaa tu hapa nyumbani, tukakaa na mzee, hatuna uwezo wowote. Maisha yetu ya kutegemea kibarua, mtu anawaita njoni mlime kibarua mnapata hela. Sasa asipokuja kuwaita mtu, hatuna kazi nyingine. Yaani kazi yetu ni wakulima tu. Sasa hivi nina miaka 2 sijakanyaga Muhimbili. Yaani mtoto yupo yupo tu, akijisikia yani hapa haja kubwa. Yaani kuna vidonda vinatoka, yani vinatoka vingi viupele kwenye ile sehemu anapojisaidia. Yaani vikitoka vile vidonda kwa kweli mtoto analia. Yaani hadi mimi mwenyewe yani machozi yake yananitoka kwa kweli. Basi unachukua mafuta unampaka. Ukimpaka anakuambia mama bora kidogo limenani sasa hivi hayaumi, nipake na poda. Maana tunatumia na poda hizi ndogo ndogo za watoto. Unamwekea. Ndio changamoto yake kwa kweli mtoto huyu.
Pole sana. Na umesema katika ujauzito wake huyu mtoto tumbo lako lilikuwa ni kubwa sana, ilikuwaje?
Hapana, lilikuwa ni tumbo tu la kawaida. Ilikuwa sio kubwa kivile. Sema zahanati yetu hii ndogo walinikataa, ndo wakaniambia nenda zahanati kubwa, ndo nikaja kujifungulia Vijibweni. Sio kusema ilikuwa kubwa, wala sio kusema nilikuwa naumwa, wala sio kusema nilikuwa natumia si uzazi wa mpango. Hapana, sijawahi kwa kweli.
Na nani Ebeneza huyu hapa ulipojifungua baada ya kuambiwa kuwa mtoto hana jinsia na ukasema kwamba alienda kufanya operation akawekwa hizo njia, ina maana hana jinsia zote mbili?
Jinsia zote hana mbili. Yaani jinsia, yani kipimo kilionyesha ni wa kiume. Ila hasa kusema hivi ni jinsia hii na hii hamna. Yaani hana jinsia yoyote kabisa.
Ina maana jinsi kule alipoangalia kwenye kipimo aliona kama jinsia ni ya kiume.
Waliona kama hivyo, ila sasa huwezi kujua, ila vile vidude vya kiume vya pembeni vipo sasa, vipo mara mbili, huku vipo viwili na huku yani vipo kama vinne hivi. Sasa ndo huwezi kujua kama ni wa kiume kweli, hatujui, maana kipimo ndo kilionyesha wa kiume.
Mama Ebeneza anatujuza kuwa familia hii inaishi kwa kipato kidogo. Hapa anasema yeye pamoja na mume wake wanapambana kila siku kuhakikisha mtoto wao anaishi, lakini changamoto ni kubwa. Mahitaji ya matibabu ni makubwa, gharama za usafiri, vipimo na hata huduma za msingi kama dawa na ushauri wa madaktari bingwa pamoja na chakula imekuwa ikiwasumbua, kwani wanategemea kulima vibarua ili wapate pesa za kujikimu katika maisha yao. Tukazungumza naye na kutaka kufahamu kuwa vipi kwa sasa mtoto huyo Ebeneza anajisaidia vipi. Hapa mama yake anatueleza kuwa madaktari walimfanyia njia ya upasuaji kidogo kwa kutoa mrija wa sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo ubavuni mwa tumbo lake.